Mchangiaji wa mwisho mchana huu ni Mheshimiwa Dr. Pius Chaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa kunipa hii nafasi kuwa mchangiaji wa mwisho kwenye hii Wizara ya Fedha. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika taifa letu. Lakini nimshukuru Dr. Mwigulu, waziri wetu wa fedha, pamoja na naibu waziri na timu yako yote kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nitachangia maeneo makuu serikali za mitaa, lakini muda wa fedha kwenye hii miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunatambua kwamba serikali imefanya mageuzi makubwa sana kwenye ukusanyaji wa mapato, hususan katika serikali za mitaa. Huko nyuma tulikuwa na mfumo ambao ulikuwa unaitwa Local Government Revenue Collection Information System ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kukusanya mapato. Hivi karibuni watu wa TAMISEMI wameboresha ule mfumo, wamekuja na mfumo unaitwa Tausi. Nataka nianze kujikita kwenye mfumo wa mwanzo ambao tunaenda ku phase out, iwe lessons kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tutaenda ku take off na ule mfumo wa Tausi ambao tunaenda kuanza nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, unajua kwamba katika mfumo wetu huu wa Local Government Revenue Collection System ulikuwa na changamoto nyingi sana. Ya kwanza changamoto ni swala la kutoa zile control number. Na hii nitatolea mfano kwenye ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie case study ya Manyoni. Katika jimbo langu la Manyoni Mashariki tunawakusanya mapato ambayo wameajiriwa na halmashauri. Wale wakusanya mapato wanapokusanya ili waweze kubenki wanapewa control number. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa sana kwenye huu mfumo wa kukusanya mapato hususan katika control number. Milioni 5 anaenda na milioni 5 mkononi, anatolewa control number yenye thamani ya milioni 1. Tukiwauliza watu wa ICT wanakuambia mfumo upo down, mfumo hauwezi kule. Kuna baadhi ya waheshimiwa wabunge hapa wamechangia kwamba mwezi mzima mfumo upo chini, malipo mbalimbali hayafanyiki. Kwa kweli tunatambua umuhimu wa mfumo huu wa ukusanyaji wa mapato, lakini mfumo ambao unatumika kwenye malipo. Lakini nikushauri daktari, nadhani sasa unahitaji kuja na mkakati rasmi kuhakikisha kwamba tunawezaje kuboresha huu mfumo wetu kwenye malipo, lakini kwenye kukusanya mapato. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu huu mfumo wetu, huu mfumo ni mzuri sana, lakini nadhani kuna sehemu ambayo tuna mess up. Inakuwaje wiki mbili mfumo upo down, fedha zipo lakini hatuwezi kulipa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani waziri, kaa na wataalamu wako wa Wizara ya Fedha, watu wa IT watuambie, lakini kwa kushirikiana na BOT watuambie tunawezaje kuhakikisha kwamba huu mfumo uwe user friendly, watu walipwe kwa wakati. Hawa vijana, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapokusanya mapato hawataki kukaa na fedha nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, riski ikoje? Kijana kakusanya milioni 5, anapoenda kuomba control number akabenki zile fedha, anatolewa control number ya milioni 1, milioni 4 anarudi nayo. What happened kwa Manyoni? Ilifika kipindi sisi tulikuwa na defaulters zaidi ya milioni 100 kwa mwaka. Watu ambao ukimuuliza mbona hii hela unadaiwa, haamini kama anadaiwa. Kumbe kipindi kile alitolewa control number yenye value ya chini, akajua labda watu wamesahau, ile milioni 4 akakaa nayo, muda ukaenda akaamua kuitumia. Hili ni tatizo kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakushauri kwenye huu mfumo wa kukusanya mapato ambao mmeuanzisha sasa hivi wa Tausi, na kushauri mwende mkafanye maboresho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwapongeze TAMISEMI na Waziri wa Fedha. Wameboresha huu mfumo wa zamani wa kukusanya mapato, wamekuja na mfumo mpya unaitwa Tausi ambao halmashauri nyingi zimeshaanza kuutumia, lakini bado kuna changamoto moja. Mfumo huu unahitaji elimu itolewe kwa wananchi. Kwa mfano sasa hivi business license zote zinatolewa kwenye mfumo wa Tausi. Kila kitu mfanyabiashara, fundi anatakiwa ajisajili kwenye mfumo wa Tausi. Ni wangapi wanaojua huu mfumo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kutoa elimu kwa watu, kwa wananchi, ili waujue huu mfumo, ili iwe rahisi ku take off tunapoanza ile Julai kwa zile halmashauri ambazo bado hazijaanza kuutumia ili ziweze kuutumia. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huu mfumo wa kutoa control number, kama kijana anaweza kukusanya milioni 5, anaenda anakuta system ipo down, au inatoa bili ambayo ipo chini, ningeshauri mtengeneze backup system kuliko kukaa na hela hawa vijana muda mrefu, inakuwa ni very risky kwao. Matokeo yake tunaingiza kwenye riski ya kudaiwa na tunakuwa na defaulters wengi. Kwa hiyo ningeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti waandae backup system ambapo kama mfumo upo down, hawa vijana wasikae na fedha nyingi nyumbani, tuwe na mfumo ambao tunaweza tukaenda kubenki, then baadaye watafanya reconciliation. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza misuse za fedha, lakini tunapunguza upotevu wa hizi fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ambalo nitaka kuchangia ni kuhusu miradi mikubwa ya maendeleo. Niishukuru sana serikali. Kwa Manyoni tumepata fedha nyingi sana. Tumepewa bilioni 4 ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa, lakini tumepewa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti na Daktari Mwigulu, unatambua daraja la Sanza. Kwenye kila ilani ya uchaguzi huwa daraja la Sanza linawekwa. Nafahamu kwamba sasa hivi lipo kwenye mchakato wa manunuzi. Nikuombe mwaka unapoanza sasa, huyo mkandarasi akapatikane na daraja la Sanza ujenzi wake uanze kuanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti na waziri unatambua kuna mradi pale Muhalala, kituo cha pamoja cha ukaguzi wa magari. Ule mradi wa zaidi ya bilioni 30 ulisimama tangu 2016. Kuna majengo pale yanaendelea kuoza pale. Sasa ningeshauri kwenye bajeti hii, ingawa sijaona uielezee, naomba wakati unakuja kuenda tuambie nini mpango wa serikali kuendeleza ule mradi ambao upo tangu 2016 umesimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kuna nyumba. Tunashauri kama serikali imeacha huu mradi, mturuhusu zile nyumba zitumike na watumishi pale. Tuna shule za sekondari, tuna zahanati, shule za msingi, zile nyumba zinaweza zikatumika. Lakini la mwisho, kuna huu mradi wa maji wa bilioni 12 wa Kintinkurusilile. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru sana waziri wa fedha. Kwa kweli ametusaidia sana kwenye huu mradi na sasa hivi mkandarasi yupo site ameshaanza kazi. Lakini bado mkandarasi anadai zaidi ya bilioni 5 ili aweze kukamilisha huu mradi. Kwa hiyo nikuombe waziri, kwenye huu mradi ambao unaenda vijiji 11, una zaidi ya miaka 15 hujakamilika, utusaidie ili uweze kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini nimpongeze Mheshimiwa Mwigulu na timu yako, na naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Pius Chaya. Asante sana Waheshimiwa wabunge, tunashukuru sana kwa michango ya mchana huu. Sasa nayo matangazo machache. Tangazo la kwanza ni katibu wa bunge anawatangazia wabunge wote kuwa ofisi ya Rais